Mabosi Yanga wafanya umafia Tunisia. Yanga noma sana. Unaambiwa mara baada ya maofisa wake kutua nchini Tunisia, haraka wamefanikiwa kupata hoteli na uwanja utakaofanyia mazoezi timu yao wakiwa huko, ikiwa ni maalum kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya wenyeji wao US Monastir, ambapo itakuwa ni mechi ya shirikisho Afrika. Timu hizo zilizopo kundi D la michuano hiyo zinatarajiwa kuvaana katika mchezo huo ambao Yanga wataanzia ugenini huko Tunisia Februari 12 mwaka huu kabla ya kurudiana uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa ambazo imezipata Champion ni kuwa maofisa hao wa Yanga mara baada ya kutua Tunisia walipata mapokezi mazuri kutoka kwa familia na watu wa karibu wa kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi, ambaye ni raia wa nchi hiyo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mara baada ya kupokelewa walitembezwa katika baadhi ya viwanja kwa ajili ya kuvikagua na kuchagua kimoja watakachokitumia. Aliongeza kuwa pia walitembezwa katika baadhi ya hoteli za hapo Tunisia na kupendekeza moja ya hoteli ya nyota 5 yenye gym, bwawa la kuogelea, vyumba vizuri vya kulala na mahitaji mengine. Na nukuu kilichozungumzwa: maofisa wetu wamefika salama na kupokelewa na wenyeji wetu wakiwemo ndugu wa familia na marafiki wa Nabi. Na mara baada ya kutua huko, haraka walianza kufanya kazi iliyowapeleka huko. Tunashukuru kila kitu kilikwenda vizuri kwa kupata uwanja mzuri wa mazoezi walioelekezwa na kocha Nabi, ambao kwake anaufahamu na unafaa kufanya maandalizi kwa usiri mkubwa. Uwanja huo hauruhusu watu kuingia, hivyo kocha wetu Nabi atafanya maandalizi yake kwa usiri na ukimya mkubwa katika kukiandaa kikosi chetu. Pia hoteli iliyopendekezwa ambayo tutafikia ya kisasa yenye mazingira mazuri, ambayo inaendana na hadhi yetu, ambayo ina ulinzi na usalama mkubwa kwetu, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo, Nabi alisema kuwa, na nukuu maneno yake: mimi sio jukumu langu kuandaa mazingira ya kambi, ninahusika na masuala ya ufundi uwanjani katika kukiandaa kikosi changu, na kuhusu maandalizi ya mchezo huo yanakwenda vizuri. Nafurahia kurejea kwa wachezaji wangu muhimu na tegemeo katika kikosi changu, akiwemo Khalid Aucho mwenye uzoefu na uwezo wa kucheza mashindano haya makubwa aliyotoka katika majeraha, alisema Nabi. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.